E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2GETHER Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mdada kutokea Kenya. Huyu jina lake anajiita The Real Nika. Kama sijakosea. Anaitwa The Real Nika. So huyu mdada bwana, yeye ni wa Kenya na ameibua gumzo kweli kweli na kuzungumziwa sana kwenye mitandao ya kijamii huko kwenye peji za umbea. Hii ni baada ya kuwa amewachana Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. Akadai kwamba Zuchu ni msanii lakini uvaji wake ni wa hovyo, havutii, mbaya, lakini pia akamchana Diamond Platnumz kwamba nyimbo zake sasa hivi hakuna tena mtu anafuatilia. Makiki amekuwa ni mengi sana kuliko nyimbo zake. Sasa hivi watu wanasikiliza sana nyimbo za Kenya, ndo nzuri kuliko za Bongo. Kwa hiyo amezungumza vitu vingi sana kwamba bwana, Kenya kuna wasanii wazuri kuliko Bongo. Diamond Platnumz kiki zake zimepoteza mziki wake. Zuchu ndo hivyo, mbaya, havutii, hajui kuvaa kisanii na vitu kama hivyo. So amezungumza vitu vingi by the way kuhusiana na issue nzima ya kiki ambazo wanazifanya kati ya Zuchu pamoja na Diamond Platnumz. So huyu hapa anasema hazina tension tena yoyote ile. Umenipata vizuri. Kwa nitakuwekea hapo video utamsikiliza, lakini nitakupitisha pia kwenye comment mbili tatu za watu tuweze kuona wanasema nini baada ya huyu mdada bwana kuwa amejitoa muhanga kuachana Zuchu pamoja na Simba la Masimba. So nadhani tumsikiliza hapo.
If nobody has ever said this, I'm gonna say it. Yani nyinyi wa Tanzania mnabo. Hii kiki yenu ya Diamond na Zuchu mnabo. Yani hamna music nzuri, hamna movies mzuri, hamna content mzuri. Yani you solely depend on clout chasing for you to be valid. Like amkubali that mmeisha. We no longer listen to Zuchu, we no longer listen to Diamond. Mshaisha. Sasa mtashindia tu mkiforce issues, mkiforcelia clout ndo yani mshinde kwa map, mshinde kwa mdomo za watu. Tumechoka na nyinyi. Like look at how Tanzanian celebrities look like. Like angalia Zuchu mwenyewe hajui kujitunza, angalia mwili yake. Yani you have all the money but you can't even look like a celebrity. You look like a 12-year-old kid mwenye anasomea public school. Like the yani Tanzanians mi sioni hata haja yao kukuwa our sister country. They have nothing. Yani hakuna kitu yoyote ya maana yatoka Tanzania. Like their girls are not pretty, their men are not cute, they are not romantic, they are nothing. Yani hao wanajua tu kupiga mdomo kuanzia asubuhi hadi jioni, kutusiana, kutusiana, yani clout chasing. Like Tanzanians will do anything for clout. It's pathetic. Yani hata hamna wimbo mzuri. You cannot compare Kenyan songs to Tanzanian songs. Like Kenyans are the best in music. Do you understand? Kenyans are mwah. Kenyans, yani kila kitu ya Kenya imelead wa Tanzania. Let's not even talk about your currency. Pathetic in Tanzania. If nobody has ever said this, I'm gonna say it. Yani nyinyi wa Tanzania mnabo. Hii kiki yenu ya Diamond na Zuchu mnabo. Yani hamna music nzuri, hamna movies mzuri, hamna content mzuri. Yani you solely depend on clout chasing for you to be valid. Like amkubali that mmeisha. We no longer listen to Zuchu, we no longer listen to Diamond. Mshaisha. Sasa mtashindia tu mkiforce issues, mkiforcelia clout ndo yani mshinde kwa map, mshinde kwa mdomo za watu. Tumechoka na nyinyi. Like look at how Tanzanian celebrities look like. Like angalia Zuchu mwenyewe hajui kujitunza, angalia mwili yake. Yani you have all the money but you can't even look like a celebrity. You look like a 12-year-old kid mwenye anasomea public school. Like the yani Tanzanians mi sioni hata haja yao kukuwa our sister country. They have nothing. Yani hakuna kitu yoyote ya maana yatoka Tanzania. Like their girls are not pretty, their men are not cute, they are not romantic, they are nothing. Yani hao wanajua tu kupiga mdomo kuanzia asubuhi hadi jioni, kutusiana, kutusiana, yani clout chasing. Like Tanzanians will do anything for clout. It's pathetic. Yani hata hamna wimbo mzuri. You cannot compare Kenyan songs to Tanzanian songs. Like Kenyans are the best in music. Do you understand? Kenyans are mwah. Kenyans, yani kila kitu ya Kenya imelead wa Tanzania. Let's not even talk about your currency. Pathetic in Tanzania.
So kama ambavyo tumetoka kumsikiliza huyu, akaja akasema kwamba binti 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 the real Nika anasema kwamba hivi Wakenya mnatuonaje? Anasema kwamba mnajionaga nyie ni malaika eh? Mnajionaga nyie ni malaika? Unaona bwana. Sasa baada ya kuwa huyu amesema hivyo, komenti za watu hapa ni nyingi. Huyu akaja akasema pia kwamba tunaweza tukajua Instagram ya akaunti yake, wakamtagi hapo. Akaja akasema kwamba bwana akasema ukweli bwana. Huyu akaja akasema kwamba huyu jamani. Akaja akasema mimi kama Mkenya, anasema kwamba najiongea zangu face kwamba mimi kama Mkenya na ngoja zangu feedback kutoka Tanzania na mtu chambe kwa Kiingereza hatuelewi Kiswahili. Amsema kwamba niko tayari, niko zangu na popcorn hapa. Huyu hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwanza wacha ushamba my darling. Anasema Kenya hakuna mziki, hamjui kujibrandi, ni ushamba tu. Yakaja akasema mimi ni Mkenya na mimi ni Mkenya. Anasema kwamba lakini siko interested sana na mziki wa Kenya, mimi napenda kufuatilia Tanzania. Yakaja akasema kwamba asa ndo afiche vifaranga, kwamba sasa ndo afiche vifaranga vya kuku kwenye mashavu. Yakaja akasema huyu dawa yake tukamvamie, anitwa nani kwanza ili akayaoge. By the way ame limit comment, amefungia, sio hata amefungia kabisa comment zake. Akaja akasema anaonekana anataka kupelekwa mjini ili apate madanga mapya na mwili wake kama gazeti la kama gazeti kwamba na mwili wake kama gazeti na mitatuu yake ya bei che. Eti wimbo mzuri, mbona mko bize kujirekodi? Anasema kwamba na nyimbo zetu. Anasema hiki kisichana bwana hakina akili, hakina mshauri kwamba hakina mshauri nini. Mwingine pia akaja akasema kwamba na vipi vyake puani, na vipini vyake puani kama screw za kwenye kitasa. Huyu mwingine pia akaja akasema kwamba ukisikia kunguni mjane ndo huyu sasa. Akaja akasema kwamba ngoja wenye Tanzania yao watakujibu, kisukari kimempanda huyo. Akaja akasema na uso wake kama kijambio cha kuku, kwa sababu kwamba huyu anataka kutrend tu. Mimi kama mimi ni nyimbo gani ya Kenya naisikiliza, labda kama ya Nyashinski. Anasema kwamba hayawani. Akaja akasema kwamba tukikukamata makalio yako wewe. Akaja akasema kwamba sasa nani kamtuma afuatilie? Akaja akasema yani amseme tu Diamond na Zuchu wake ni sawa, lakini si kusema we cannot be the assistant, kwamba sio kusema we cannot be the assistant country. Anasema kwani mpaka hapa wanategemea wapi ngamia huyo? Anasema kwamba heri kimefunga komenti. Anasema kikunguni kimoja hiki bora umemtagi aje huku. Huyu akaja akasema kwamba ana mambo kwamba ana mdomo beseni kwanza kwa komwe lipi atulingie. Akaja akasema muonekano wake tu kanaonekana ni kadangaji kana gongwa. Anasema kwamba kaliko anasema kwamba muonekano wake tu kanaonekana ni kadangaji kakongwe, okay, kaliko chunda na kanakojifanya kajuaji na mikorogo yake. Anasema kwamba kinatafuta kiki tu hiki, sio cha kukijibu, dawa yake ni kukipotezea mandazi kweli huyu. Yakaja akasema pia kwamba huyu anasemaje? Anasema huyu ni mjinga. Anasema kwamba hajioni Wakenya na nyimbo zao. Anasema wacha mimi nicheke, hawatufikii hata kwa lolote. Na huyu na kwamba huyo anajipu nini? Okay. Akaja akasema pia kwamba kaongea ukweli jamani, apewe maua yake. Akaja akasema umeona wanamsema tu lakini kwenye ukweli kasema ukweli. Ila siku zote Zuchu na Diamond pata mzikaa. Anasema kwamba apewe maua yake. Yakaja akasema kabisa ukweli ubaki kuwa ukweli, hiki kizuchu kinatuharibia sana. Anasema raisi hawakuwa hivi. Kunywa Pepsi nitalipia Mkenya Mtanzania, kwamba kunywa Pepsi nitalipia Mkenya, Watanzania hatutaki kuambiwa ukweli. Anasema na imepenya hiyo tafadhali.